Asante kwa kuendelea kuitazama Epic TV na karibu ndani ya makala leo. Na leo nimekuletea makala Tamtam za Mwambao na Malkia mwanzilishi wa Taarab. Jina langu ni Naima Muhammad. Muziki una raha yake na pia muziki una utamu wake, haswa kwa wale wenye kuufahamu na kuujua vizuri muziki wa mwambao. Unaweza ukaufahamu muziki huu kwa nakshi zake za kunogesha na kwa utulivu wake wenye kusisimua. Najua waweza kuwa unaufahamu muziki huu, na pia kwa wewe mwenye kujua nakshi za mwambao, vipi pale ukiisikia nyimbo ya Njiwa Peleka Salamu au ukasikiliza Jamvi la Wageni likimwelezea mwanamke mwenye kurandaranda na wanaume akiwa katika ndoa yake. Hapa ndipo unakuja kuufahamu utamu wa muziki wa mwambao. Ama pale ukasikia sauti iliyotulia Bi Kidude akiimba kwa taratibu kwa nakshi za kusisimua, akiimba ile nyimbo ya Muhogo wa Jang'ombe. Hapa ndipo unakaa chini na kutulia kusikiliza kwa hisia. Ama pale ukiwa unaucheza mziki huu kwa hisia, kwa upole na utaratibu. Nikizungumzia mziki huu wa mwambao au taarab, siwezi acha kumzungumzia malkia na mwanzilishi wa muziki huu, anaitwa Siti Binti Saad. Alizaliwa Fumba, Zanzibari mwaka 1880, akapewa jina la Mtumwa kwa vile alizaliwa katika kipindi cha utumwa wa Kiarabu. Jina la Siti alipewa na kabaila mmoja wa Kiarabu. Unaofahamu Waarabu walivyotawala Zanzibar na kuwatumikisha watu wa Zanzibar katika hali ya utumwani kama walivyofanya wakoloni wengine kwenye makoloni yao. Baba yake Bwana Saad alikuwa ni Mnyamwezi kutoka Tabora na mama yake alikuwa ni Mzigua kutoka Tanga, lakini wote wawili walizaliwa Zanzibar. Hali ya maisha yao ilikuwa ni duni sana, na alijishughulisha zaidi katika shughuli za kilimo na ufinyanzi, kazi ambazo Siti alijifunza na kuzimudu vizuri pia. Kama Waswahili wasemavyo, jogoo huwika asubuhi au chema cha jiuza, basi ndivyo ilikuwa kwake Siti. Alibarikiwa kuwa na kipaji cha pekee cha uimbaji. Kipaji hiki kilimsaidia sana tangu siku za awali za maisha yake, kwani alitumia uimbaji wake kuuza vyungu vya mama yake alivyokuwa akimsaidia kuvitembeza. Siti alipoimba sauti yake iliweza kupaa na kusafiri kwa umbali wa maili nyingi, na hii ndiyo ilikuwa ishara ya watu kujua kwamba vyungu vya kina Mtumwa vinapita leo. Alifananishwa kuwa na mapafu yenye nguvu kama ya simba kutokana na alivyoweza kupaza sauti yake mbali na bila kuachia pumzi. Kutokana na wakati huo elimu kwa watoto wa kike kutotiliwa mkazo, Siti hakuwahi kwenda shule wala kuhudhuria mafunzo ya Qur'ani. Hivyo mnamo mwaka 1911 aliona ni bora ahamie mjini ili kuboresha maisha yake zaidi. Ujio wake wa mjini ulikuwa wa neema, kwani alikutana na bwana mmoja wa kundi la muziki wa taarab la Nadhwani Safa aliyeitwa Muhsin Ali. Katika kipindi hicho, hilo ndilo lilikuwa kundi pekee la muziki wa taarab lililoanzishwa na Sultani Mpenda Starehe na Anasa Bwana Said Balghashi Saidi. Kundi hili lilikuwa ni la wanaume peke yake. Wanawake hawakuruhusiwa kujiunga na vikundi vya muziki kwa vile ilikuwa ikichukuliwa kama ni uhuni. Bwana Muhsin alikiona kipaji cha pekee cha Siti na hivyo akajitolea kumfundisha kuimba kwa kufuata vyombo vya muziki na lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo alikwenda kumtambulisha kwa wanamuziki wenzie Wanadhwani Safa, ambao bila kusita wakaanza kufanya naye maonyesho mbalimbali katika jamii. Walipata mialiko mingi hasa kutoka kwa sultani na matajiri wengine wa Kiarabu, pia katika maharusi na sherehe zingine mbalimbali. Inasemekana ilifika wakati ambapo sherehe ilishindwa kufana kama Siti Binti Saad hakuwepo kutumbuiza. Jina la Siti lilivuma kwa haraka sana hadi nje ya mipaka ya nchi na bara la Afrika, na punde Siti alianza kufananishwa na Ummu Kulthum, mwimbaji mahiri wa kike aliyetamba wakati huo kutoka Misri. Mwaka wa 1928 kampuni ya kurekodi ya muziki ya Columbia and His Master's Voice yenye makazi yake Mumbai, India, ilisikia umaarufu wa Siti Binti Saad na hivyo ikamwalika yeye pamoja na kundi lake kwenda kurekodi kwa lugha ya Kiswahili ili kujaribu kama muziki wake utauzika. Kampuni hile haikuweza kuamini jinsi muziki ule ulivyouzika kwa kiasi kikubwa, kwani wastani wa santuri 900 ziliweza kuuzika katika kipindi cha miaka miwili ya mwanzo, na hadi kufikia mwaka wa 1931 santuri 72,000 zilikuwa zimeuzwa. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizi, umaarufu wa Siti ulizidi maradufu. Watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walikuja Zanzibar kuja kumuona. Mambo yalizidi kuwa mazuri kwa Siti hadi ikafika hatua kampuni ya kurekodi ya Columbia kuamua kujenga studio ya kurekodi mziki pale pale Zanzibar, maalumu kwa ajili ya Siti binti Saad. Hatua hiyo hadi ya kujengewa studio iliwaumiza wengi wenye wivu, hivyo wakaanza kumtungia nyimbo za kumkejeli ili kumshusha, na hasa walitumia kigezo kwamba hana uzuri wa sura. Nyimbo nyingi ziliimbwa, lakini huu ndio wimbo uliovuma sana. Siti binti Saad kawa mtulini, kaja mjini na kaniki chini, kama si sauti angekula nini? Naye kwa kujua hila za wabaya wake akaona isiwe tabu, akajibu shambulio namna hii: si hoja uzuri na sura jamali, kuwa mtukufu na jadi kebeli, hasara ya mtu kukosa akili. Kwa kujibu shambulio hilo kwa namna yake, aliwafunga midomo wale wote waliokuwa wakimfuatafuata. Na hapa inaonyesha dhahiri tabia za wanawake kutupiana mafumbo na maneno ya kejeli kwenye taarab yalianza zamani. Siti pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza mwanaharakati katika kipindi chake. Alitetea wanawake na wanyonge kwa ujumla, kwani katika kipindi chake watu matajiri walikuwa wakiwaonea maskini, na walipofikishwa mbele ya haki waliweza kutoa hongo na kuachiwa huru, halafu yule aliyeshtaki ndiye anayefungwa. Utunzi wake wa wimbo wa Kijiti ulimpatia sifa kubwa, kwani ulikuwa ukielezea kisa cha kweli kilichomkuta mwanamke mmoja mgeni kutoka bara. Mwanamke huyu alipofika alikutana na tajiri mmoja ambaye alijifanya anampenda sana, hivyo akamchukua na kulala naye, baadaye akamuua. Tajiri yule alishtakiwa na bahati nzuri walikuwepo mashahidi wawili walioshuhudia tukio lile, lakini kwa vile ni tajiri alitoa pesa na kesi ikawageukia wale mashahidi wawili na kufungwa. Siti akatoa wimbo huu: tazameni, tazameni, eti alilofanya kijiti, kumchukua mgeni, kumcheza foliti, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti. Siti aliendelea kumwambia katika nyimbo zake kwamba asijathubutu kwenda Dar es Salaam kwa maana watu wenye hasira wanamsubiri na bado wameapa kwa ajili yake. Siti aliendelea na shughuli yake ya muziki hadi uzeeni. Muda mfupi kabla ya kifo chake alikutana na mwandishi maarufu na mwanamashairi Shaban Robert ambaye alimhoji na kuweza kuandika wasifu wake katika kitabu alichokiita Wasifu wa Siti binti Saad. Wasifu huu unaonekana kuwa ndio bora zaidi uliowahi kuandikwa katika fasihi ya Tanzania. Kitabu hiki kinatumika kufundisha shule za sekondari za Tanzania. Tarehe 8 Julai mwaka 1950, Siti binti Saad alifariki dunia na kuacha pengo kubwa katika fani ya taarab. Ingawa pengo hilo haliwezi kuzibika, lakini kuna watu wengi walioweza kuibuka na umaarufu wa kuimba taarab kupitia kwake. Mfano hai ni Bi Kidude. Hata baada ya kifo chake, jina lake bado linatumika sana kama kielelezo cha ushujaa wake. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimetumia jina lake kulipa jina gazeti la chama chao, Sauti ya Siti. Hadi leo hii Siti hutumika kama kipimo cha kufundisha uimbaji wa taarab na anakumbukwa katika historia yake ya kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi mziki katika santuri. Mwisho wa makala haya ndio mwanzo wa vipindi vingine. Endelea kutazama, kusubscribe na kulike Epic TV. Jina langu ni Naima Mohamed.